Nataka tumuone Yesu alivyo address hii issue. Hakuikimbia, hakuikimbia. Mwambie jirani yako usikimbie, usifanye uhuni, usifanye ujanja ujanja wa kodi, usikimbie, usifanye ujanja ujanja wa namna ya kupata hela, usiwauzie watu vitu feki, usiwazulumu watu. Hello.
Yes.
He can provide to you supernaturally. Don't have desperation kiasi kwamba unajua kabisa hii kitu kime expire na bado unauzia watu. Niaminini mimi, watoto wa Mungu wanayafanya hayo. Watu wa Mungu wanayafanya hayo. Alafu hapo baba naona bariki biashara yangu. Amen, amen. Na Mungu anaona kabisa umezulumu. Unajua kabisa unatakiwa wewe mwa Rice, unasema unachukua kiroba cha kilo 5. Umeweka kilo 4 mle kwa sababu tu watu hawawezi kupima. Umezibana, unajua kabisa hizi ni kilo 4, lakini unasema hizi ni kilo 5. Huu ni huo. There is no blessing of the Lord there. Hamna baraka ya Mungu hapo. Ukiwaambia watu haya ni mafuta yanafanya kitu fulani, jihakikishie. Usiwauzie watu ili mradi tu umeuza. Nyinyi mnaelewa ninachokisema?
Yes.
Hivyo mnadhania nakuja na kuambia nini hapa? Kama tunamtaka Yesu aingilie kati, aingilie kati tuone supernatural supply, tuwaone samaki watakaotoa hela kwenye vinywa. We must learn to not to offend people.
Yes.
Tuamue kukaa kwenye mstari. Mgeukie jirani yako, mwambie kwa nini unadhulumu kipimo? Mtu anajua kabisa hii nguo kwa hapa chini imechanika, ila unaifinyia finyia upande ule uliochanika usionekane, unamuuzia mtu. Wale wauza mkaa, unaweka mkaa chini, katikati unaweka mawe, alafu juu unaweka mkaa. Siku ukisimama kanisani kwenu mbele ya mchungaji wako, mbona anaona mama wa wamama ndio huyu mwenyekiti, na ni mwenyekiti wa wamama kanisani, unadhulumu watu. Mwambie nako sio sawa. Mwambie ndio maana huoni msaada wa Mungu. Ndio maana unaona watoto wa Mungu wanakanyagana, wanang'ang'ana kwenye maisha. We are the righteousness of God. Okay? Sisi tumeokolewa, tumekuwa haki ya Mungu. We are the perfection of God.
Yes.
Sisi ni ukamilifu wa Mungu na utimilifu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ni expression ya neema ya Mungu. Sisi ni expression ya glory ya Mungu. Sisi ni expression ya ubora wake. Kwa hiyo kataa kitu chako chochote kutokuwa bora. Level up. Bring God's standard into your products.
Amen.
Yaani kwa nini umshonee mtu na uzi utokee kwa huku? Na unasema Mungu anakaa ndani yako. He is a perfect God. Why there is no perfection in your works? Kwa nini unaridhika, unaachilia mzigo unatoka, haujaukagua? Why? And you are a perfect God. Mungu mkamilifu anakaa ndani yako, lakini kazi zako zina hitilafu kila wakati, kila wakati, kila wakati. Why not challenging yourself? Kazi zisizo na ubora zinaua kibali. Unasema una roho ya kukataliwa, lakini kazi zako sio bora. Kazi zisizo na ubora zinaua kibali. Moja ya vitu vinavyoua kibali ni mambo ya ukawaida, kupenda ukawaida.
Uzalishe vichache, lakini ni bora. Wengine watakutaja, watu watakutaja. Money is important. Jesus respected money. Usifanye vitu ili mradi bora liende. Stay on your work. Put excellence into it. Alafu ona watu wakikukimbilia. Ulimwambia mtu hii kitu ni kilo 5, peleka 5. Usipunguze hata nusu, peleka 5. Ndio uaminifu. Uaminifu unatengeneza mteja wa kesho.